Karibu Tuzo Online.
Unajua bana, mgonjwa akiwa anataka kufa anaagiza vyakula vingi sana. Ndio Mtibwa Sugar, timu ambayo imeshinda mechi mbili pekee katika mechi 12 imeshinda mechi mbili. Tena imemfunga kibonde wa ligi Biashara, kwa sababu Biashara ni kibonde no doubt, kwa sababu ndo anaburuza mkia, yeye ndo kamfunga huyo peke yake. Lakini pia amemfunga na Coastal Union, Coast yenyewe ya hivyo hivyo, umeona bana. Unashangaa inatoa wapi confidence ya kusema inaitaka Simba, unashangaa. Lakini ni kawaida, mara kadhaa timu ndogo zikicheza dhidi ya timu kubwa huwa wanajichaji, huwa wanajiboost, kuna morali huwa wanajipa na wanaingia wanacheza kwa nguvu sana. Ni kawaida na ndo hapo ndiko ambapo Mtibwa wanajivunia, lakini mwisho wa siku kudra haizidi uwezo. Ubora wetu Simba Sports ndio ambao utakaoamua mchezo huo, pamoja na udhaifu wao wote huo ambao Mtibwa wanao wa kushinda mechi mbili pekee katika 12. Lakini bado tunawaheshimu, bado tunaingia kwa tahadhari kubwa, kwa sababu mtu akipania anakuwa ni zaidi ya mbogo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko tayari kupambana nao na tuko tayari kuwafundisha kazi. Tumefungwa na Mbeya City, na hii ndio shida ya mkubwa kupigwa na mdogo. Unajua dunia mpaka hii leo bado inakumbuka kisa cha Daudi na Goliati. Ni kwa sababu tu Daudi alikuwa mdogo afu akampiga Goliati ambaye alikuwa mkubwa. Laiti kama Goliati angempiga Daudi isingekuwa story kubwa mpaka ya hii leo. Mbeya City mpaka hii leo imekuwa historia kubwa kwa sababu ni katimu kadogo kamefunga timu kubwa, na hilo ndo kosa kubwa ambalo tumelifanya. Ukisharuhusu kupigwa na mtoto mdogo, basi kubali akucheke mwaka mzima. Sasa Mtibwa, sisi kipigo chetu na Mbeya City hakiwahusu hata kidogo, hata kidogo hakiwahusu. Tulifungwa kutokana na makosa yetu, tukafungwa kutokana na ubora wa Mbeya City. Wao haiwahusu, wao tukaumane nao sisi wenyewe. Kihimbwa aje atufunge sisi, Boban Zirintusa aje atufunge sisi, Rifat Hamisi Msuya aje atufunge sisi, Ismail Aidan Mehesa aje atufunge sisi, Hamadi Hilika aje atufunge sisi. Wasitembelee nyota ya Paul Nonga, haiwahusu. Yes, kwenye eneo la Jonas Mkude wako watu wengine wengi. Kanuti anaweza karudi chini, tuko na Muzamiru Yasin, na Muzamiru Yasin kwa mara ya kwanza baada ya miaka 4 anarejea Manungu. Yes, tulimtoa Manungu tukamleta mjini. Lakini pia Edward Erasto Nyoni amesha recover, yuko vizuri, anaweza akaziba chini. Kwa hiyo kwenye eneo la Mkude hatuna wasiwasi hata kidogo. Eneo la Dennis Kibu pia hakuna mashaka. Mwalimu anaweza akamsogeza pembeni Sakho pale katikati akamtia Chama, na ndio maana nikasema Mtibwa ndio itakuwa timu ya kwanza kuteseka na mateso ya Clatous Chota Chama. Yes, mashabiki kama wanaweza kuja na viti waje navyo. Manungu ni kusimama kama tuna swali, kama wanaweza kuja na mikeka njooni nayo. Hakuna viti Manungu, kwa hiyo ni vyema mkajiandae kisaikolojia. Na kwa mantiki hiyo, kwa kuwa hakuna viti, unajua mtu akisimama muda mrefu anachoka. Kwa hiyo tumewaandalia package nzuri, burudani nzuri, dakika 90 zile wazione kama 20 tu, muda wote wa enjoy, na hilo linawezekana. Tutawapigia Spanish biriani, pira moja zuri tamu hivi, ili kila mmoja wa enjoy. Kwa hiyo tukutane Manungu Complex, tukutane Turiani. Naamini mashabiki wataenjoy kuiona Simba kwa mara ya kwanza baada ya miaka zaidi ya 20 kupita.